Ndugu zangu, kama nilivyoeleza hapo awali na kama stori nzima ambavyo mnavyoifahamu ambayo imeanza jana wakati mimi natoka nyumbani majira ya jioni, na ndipo nilipokutana na ndugu Peter hapa ambaye alinipa mkasa wake kwamba ametelekezewa mtoto mdogo, huyu hapa ambaye mnamuona hapa mwenye umri wa miezi mitano, miezi mitano tu.
Miaka 5, miezi 5.
Jana baada ya kuposti ile post, naona watu wengi sana wameguswa na tatizo hili na wengine wamediriki kufikia hatua licha ya kuwa nilikuwa sijatangaza kumchangishia pesa kwa namna yote, lakini wengine wamefikia hatua kudiriki kuamua kwamba wanatuma pesa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Peter. Kwa hiyo leo hii ninacho kiasi kadhaa ambacho nimekuja hapa kwa ajili ya kumkabidhi Peter, lakini kabla sijafanya hivyo ninataka kujua kwamba mpaka dakika hii mtoto kwanza Peter anaendeleaje?
Naendelea vizuri. Asubuhi nimeamka nikampa huduma yake ya kwanza, ni kama kumchemshia maziwa na kumfulia nguo zake. Baadhi zimekauka, zingine ndo ziko hapo. Kutokana na hali niliyoamka nao, ngili ilinibana, sijashindwa kumfulia zingine.
Lakini chakula, maziwa mtoto amepata?
Anakunywa vizuri, anakunywa. Na ndio mama mkuta kalala.
Amepata.
Yaani huyu kama akiwa na njaa anasumbua sana.
Na mpaka dakika hii una taarifa zozote kuhusu mama yake? Ni muda gani mpaka leo tangu ameondoke mwache mtoto?
Kuhusu toka ondoke leo ni siku ya 13. Lakini kwa taarifa ziko hapo mtaani, anakuja hadi mitaani huko, anashindwa kufika huku kutokana na mambo hayo aliyoyafanya. Watu wanamuona huku. Yeah.
Okay. Anyway, sasa Peter, mi nafikiri kuna hatua muhimu ambazo unatakiwa kuzifata wakati watu wako kwenye process pia ya kusaidia ili mtoto aweze kupata mahitaji yake muhimu, lakini pia una process ambazo ni muhimu ukazifanya, ikiwemo kwenda kutoa taarifa polisi.
No. Sawa.
Kama unavyosema kwenye serikali za mitaa ulishafika, lakini pia unaenda kutoa taarifa polisi, na wadau wengi wamependekeza kama kuna picha ambayo unayo ya huyo mama wa mtoto, basi utupatie, tushare naye, tushare ili watu waweze kujua au kumtafuta kokote pale alipo ili aweze kupatikana, kwa sababu hiki ambacho amekifanya kwa kweli sio kitu kizuri na sio kitu ambacho sahihi kwa kumfanyia hivi mtoto malaika wa Mungu kama huyu, kitu kama hicho.
Na karatasi ipo. Sawa. Haya mama. Sawa sawa. Kizuri kweli. Malaika sio chochote.
Lakini kingine Peter, kwa upande wangu mimi nitakushauri kama unatumia sigara, basi kwa muda huu ambapo uko karibu sana na mtoto, jaribu kupunguza, kama kuacha, ukiwezekana kuacha au kupunguza, au unapovuta sigara zako zivutie mbali sana na mtoto.
Ni ya kuacha. Sawa. Nje ya mtoto.
Sawa.
Sawa, kwa hiyo
Kuna wadau wamenitumia pesa kidogo kadhaa, na hivi sasa nitakupa baadhi ya nilichotumiwa ili uweze kukamilisha mahitaji machache ambayo ya mtoto, na kana wakati tunafikiria njia mbadala sahihi kabisa ya kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika, wakati at the same time mtoto mama yake anatafutwa.
ya
Sawa Peter?
sawa sawa ndo.
Mimi nakupa pole sana.
Sawa.
Hapa sasa hivi nitakukabidhi 100,000 hii.
Sawa.
Naomba nikukabidhi 100,000 hiyo kutoka kwenye pesa ambazo walizonitumia mimi.
Sawa.
Sawa? Lakini pesa ambayo nimetumiwa ni zaidi ya hiyo, sio hiyo. Hii nimekupa kwa sababu ili kuweza kubalance, uweze kukidhi mahitaji ya mtoto kwa sasa. No, Peter. Usilie ndugu yangu. Najua hii ni changamoto unapitia, lakini kuwa mvumilivu. Mungu ana makusudi yake.
Yeah.
Sawa? Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Nakuomba tafadhali vumilia, kuwa mvumilivu, kuwa mwanaume, mwangalie mtoto wako kwa umakini, lakini mwanga utakuja.
Sawa mzee.
Sawa ndugu yangu?
Kwa hapa sasa hivi nikufuate kwenda kutoa taarifa polisi na kupata picha labda kwa mama mkubwa kule, labda inaweza ikawepo.
Upate picha yake kama unaweza, kwangu unapajua pale, unaweza ukaleta hiyo picha, mimi niweze kushirikiana na wadau wengine jinsi ya kumtafuta huyo mama na kupewa kuweza kupatikane ili hatua za kisheria, kwa sababu hii sio halali, sio haki kabisa.
Sawa. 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 Ndio kweli.
Mimi nishawahi kupata experience kama hii. Mimi niliachiwa mtoto mdogo kabisa wa miezi 4 miaka mingi iliyopita.
Lakini hilo sio sehemu yake sasa hivi kwa sababu hilo lilishapita. Lakini nakusihi tu ndugu yangu kuwa na subira, na mimi nitaendelea kukufuatilia kadri iwezekanavyo.
Nashukuru mzee wangu.
Sawa Peter.
Sawa.
Sawa ndugu zangu, kama mlivyoona leo niko na Peter hapa, na mimi kiukweli kabisa binafsi hizi shughuli za kusaidia watu niliziachaga kutokana na disappointments kadhaa kadhaa, lakini nimekaa jana kutwa usiku kucha nafikiria jambo hili hili kwamba endapo nitakapoacha kufanya hivi, basi sio tu kwamba nitaacha kufanya hivi kwa sababu ya Peter, nitakuwa nimeacha kufanya hivi na kumtomtendea haki mtoto ambaye ni mwenye umri wa miezi 4. Asanteni sana na washukuruni sana wadau wote so far mpaka dakika hii ambao mmejitolea na kutoa michango yenu. Shukrani sana. Mungu awabariki sana.